Kwingine kwa mtazamaji ni kwamba gavana wa Siaya James Orengo sasa amejitangaza kama kaimu kinara wa chama cha ODM akidai kwamba kinara wa sasa Daktari Oburu Odinga hawezi kazi. Orengo alijipigia debe katika mkutano wa Linda Mwananchi uliofanyika pale jijini Nakuru ambapo viongozi walioandamana naye waliendelea kushtumu ndoa ya chama cha ODM na serikali ya Kenya Kwanza. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anatupa maelezo ya kina.
Timu ya Linda Mwananchi ilitua katika uwanja wa Mazembe Nakuru Magharibi Jumapili mchana kufanya mkutano na umma baada ya kuhudhuria ibada kwenye kanisa la PAG Kivumbini, eneo bunge la Nakuru Mashariki. Ni hapa ambapo vita kati ya kundi hili ambalo limejitenga kutoka chama cha ODM viliendelea kudhihirika, gavana wa Siaya James Orengo akijitawaza kama kaimu kinara wa chama hicho.
Katibu mkuu ya ODM ni nani? SGS ni nani? Na kwa sababu Oburu hawezi jana Kisumu, kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM. Asante.
Babu na Sifuna na James Orengo. Orengo Jaduong, you are our last line of defense. Take care of these young men. Take care of these people because Kenya will change.
Viongozi hao waliendelea kushutumu wanachama wa ODM walioko mstari wa mbele kuunga mkono serikali jumuishi.
Lazima chama cha UDA kiheshimu vyama vingine. Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom, na wale walimfungulia mlango wa bedroom mnawajua, ni waseme nisiwaseme? Mnawajua hamuwajui? Sasa wewe fikiria, nasikia kiongozi wa UDA anasema ati mkishafika kwa bedroom kuna mambo mengine hauwezi kukataa.
Mnajua aliunda ile timu ya Linda Ruto, ile ya Linda Tumbo, si mnawajua? Sasa wamejipata babaya, wako wamekaa kwa mawe, wakakwama. Sasa wanatafuta njia ya kupiga kona warudi hapo kwetu. Sisi tunasema hivi, kabla hata hujapiga kona, walisaliti baba, kwa sababu baba alituambia tusiseme tutam. Hawa walianza kuimba kama mandege zimekunywa busaa, tutam, tutam, tutam.
Upendi mtu anaitwa William Ruto, sema tawe.
Viongozi waliokuwepo walichukua fursa hiyo kushutumu ukiukwaji wa haki za kibinadamu wanazodai zinatekelezwa na serikali, wakirejelea kupotea kwa mvuvi Brian Odhiambo aliyekuwa amekamatwa na maafisa kutoka shirika la wanyamapori nchini.
Kama wananchi, mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake, kisha baada ya kupiga kura mnasahaulika. Na siku ya leo tunasema hatutakubali tena.
Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha ODM kwa upande wake aliendelea kulaumu viongozi wa serikali kwa kuhusika katika kuvamiwa kwake mjini Kisumu wiki 2 zilizopita.
Hadi juzi walinishambulia kule Kisumu, ati kututisha sisi, waliniumiza, lakini mimi sitishiki.
Kutoka Nakuru, timu ya Linda Mwananchi itaelekea kaunti ya Kisumu Jumapili ijayo katika juhudi zake za kujenga umaarufu katika eneo hilo linaloaminika kuwa ngome ya ODM. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.